Stations.
Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wamehimizwa kukumbatia tamaduni kama njia mojawapo ya kukuza amani, mshikamano na utofauti. Akizungumza wakati wa hafla ya kitamaduni iliyowaleta pamoja zaidi ya vikundi 50 vya kitamaduni na mziki itakayofikia kilele cha uteuzi wa vikundi bora zaidi vitakavyoshiriki katika tamasha zijazo za kitaifa zinazotarajiwa Disemba mwaka huu 2024. Gavana wa kaunti hiyo Daktari Jonathan Bii alisisitiza umuhimu wa mziki na utamaduni ambao alisema una mchango mkubwa katika kukuza utamaduni miongoni mwa jamii tofauti tofauti kwenye kaunti hiyo.
Kukutana leo hapa inatupatia ile values, yale maadili ambayo tunapenda kama watu ya Uasin Gishu. Sisi ni champions kwa mambo ya amani, na sisi ni champions kwa mambo ya kukimbia ama mambo ya sports. Pia sisi ni champions kwa Council of Governors, especially NOREB. Sisi ni champions pia ya biashara.
Na talanta and they are coming up and we are appreciating them and we will empower them.
Hii ni community tunaishi pamoja. Hii ni county unique, and that is why hii cultural festival inatusaidia tupate national cohesion na kuishi pamoja na kuelewa kila jamii na culture yake.